Esther.
Abe mama.
Kiako hapa. Yule mwenzako yuko wapi?
Akusema nje.
Ita kwanza hapa kuya hapa mkuya naye.
Jambo mama.
Eh, jambo. Mazerofu umekuwa wapi?
Nimekuwa nafagia fagia tu kwa mama boss.
Ah, ushamaliza?
Ndio kuna bakia kidogo tu nimalize.
Eh, nitasema usindikizane na Esther, msindikize kusoko kwa ushamaliza.
Okay, haina shida tutume tu.
Esther na maepise tu ya kutia mwile mboga basi.
Okay, tuko narudia mbio mbio.
Sawa.
Sawa mama boss. Esther, vile tu vile niishaongea na wewe, vraiment mimi nakupenda sana. Na mimi nadhani wakati kafika vraiment ndakia nikuoe. Ni tu wakati haya afani hayanitikia. Hivi niko natumika na niko naomba Mungu sana. Kama wakati itafika vraiment sitakukosea. Ndakia nifanye nitimize ahadi yangu.
Sawa oncle. Mungu akusaidie, mimi sina shida, mimi niko tayari. Mungu akusaidie tu lengo lako na akusaidie mu kila kitu chako chote. Wewe tu.
Nani huyu? Hakufe kitu. Hakufe kitu. Na igode. Uko nini? Muko nini? Hey! Yesu. Esther. Esther.
Nini?
Makuta. Mungu ni wa ajabu. Ewa, she. Hapa iko kwa kungoe. Okay. Yenyeko pale, mimi niko naenda. Wewe ukimbie kule kwa wamekutuma na mimi narudia, mimi naenda weka hii. Kisha pale ile mic walinituma, sawa? Tutaonana. Vraiment ndakurudilia. Na yengine mimi naenda ambia mimi boss, mimi naacha kazi. Paske hii makuta mimi nayo itanigere. Okay. Kuna. Wewe uende kwanza kwa kutuma kusoko na mimi niko nakuya, sawa? Okay. Mama, bien niko tafuta kwambia hapa vraiment unisamee lakini unielewe. Kwa akili zangu nimeamua kuacha kazi.
Ah, unaacha kazi?
Ndiyo.
Akusu kama alikukwaza mwi nyumba.
Hapana. Mie peke.
Wa mtu moya afana ema sasa unazania dadako mimi ataniwazia nini? Ah.
Njo vile mama. Vraiment njo nipenda tu nikwambie ile ukaona leo na kesho nimetoka hapa, usiwaze mingi, nimeanza kwa kukulaga. Na kuhusu dada, ndaongea naye. Ndaongea naye, najua atanielewa. Mama utanisamee. Ni ile tu nilipenda nikwambie. Nishafikisha mai yako, nishafika. Sawa.
Maraba. Hivi ndio vya mtu anakuya tu ayafana Yesu Kristo.